Yeah, moja kwa moja ukahia pa kipindi Diamond Platinumz anaacha na Zari the Boss Lady. Babu Tale alitumwa kuelekea South Africa kuongea na Zari the Boss Lady. Alipofika ilikuwa ni ngumu, lakini Zari aliweza kumsikiliza Babu Tale kwa umakini kabisa. Akawa anamwambia Zari, unajua wewe ndiye mwanamke wa pekee uliyeweza kumbrandi Diamond Platinumz ulivyokuwa naye. Diamond Platinumz alikuwa smart, pia mwonekano wake ulikuwa smart, na wewe alikupa umaarufu. In short, wewe na Diamond you make good couple. Watanzania wanakupenda sana. Kwanza Diamond Platinumz alikuwa anaitwa Mgumba, lakini wewe ulibahatika kumfuta machozi na lile jina, kwani ulimsababishia kupata watoto wawili. Tofauti zenu ingewezekana mzimalize tofauti zenu, urudi nyumbani. Tumekumisi Zari. Akacheka afu akamuuliza tumeachana muda gani? Tayari ana watoto nje, wafuate hao na mabebi mama zake waambie hivyo. Babu Tale akasema, Zari usinikumbushe machungu, hawana kiki. Mfano huyu Mkenya, naona Diamond mambo yake anamwendea vibaya kabisa, yani hata utumie nguvu gani hasisimki, haisisimui mashabiki, ila wewe ukipika chapati zikapinda tu na trendi bongo nzima. Trust me Zari, wewe na Diamond mnaiteka sana Tanzania, hasa katika udaku na wambea wanaacha umbea. Zari akawa mbishi, akaanza kuongea, huyu Diamond Platinumz ni maraya sana, analala na vitoto madale, nimempa nyama anatafuna mifupa. I can't. Tare, oh Tare kapiga magoti kwa Zari akamzuia, no stop, let us finish this story. Zari akamwambia, nina masharti matatu, mkiweza kuyafanya nitarudiana na Diamond. Tare akaomba yasiwe magumu sana, masharti ya Mama T. Zari akaanza sharti la kwanza. Ndipo mvua kubwa iliponyesha na kukatiza usingizi wangu na kugundua kwamba hiki kisa nachokisimulia sicho cha kweli, ila nilikuwa naota. Nimechukia sana, maana nilikuwa nimefika South Africa ghafla, lakini najikuta nilikuwa ndotoni. Hiyo ni story ya ndoto kuhusiana na penzi la Zari na Diamond Platinumz, lakini zaidi kuhusiana na kuachana kwa Diamond na Tanasha Dona.